Umependeza sana.
Asante sana.
Ya, nimefurahi kukuona kwenye GP ya 2025 ya JUX na PRISILLA, na kwa upande wako umelipokeaje?
Nimepokea vizuri. Kama yes.
Umelipokea? Okay, na natamani kuona umekuja na mtu hapa pembeni, lakini naona uko mwenyewe alone.
Shemeji yenu amelala.
Amelala. Oh, anaumwa au shida ni nini?
Ah, kazi nyingi.
Kazi ni nyingi. Okay, vipi? Ni kipi unafurahi au ni mtu gani unafurahi kumuona hapa leo?
Wenyewe wahusika wakuu wa event hii, JUX na PRISILLA.
Na kwa upande wako tutegemee kipi kutokana na hili lililotokea leo?
Kama nini?
Kwenye kutoa zawadi.
Lolote tu kwenye mambo ya
Labda tutarajie ndoa karibuni.
Sitarajia
na vipi utakuwa katika ukubwa huu au?
vyovyote vile itakavyotokea.
Yes, lakini Malaika, wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mmekaa kwenye, umewahi kuishi kukaa kwenye ndoa. Juma na PRISILLA wamefanya the big wedding, naweza nikasema. Labda wewe ulikuwa unataka kuwaambia nini? Na ni mtu ambaye tayari ushawahi kukaa kwenye ndoa.
Mi sina la kuwaambia zaidi ya kuwawishia maisha mema ya ndoa.
Do you believe kwamba unaweza ukafanya big wedding lakini ndoa yako ikakaa kwa muda mchache?
Hapana, I don't believe. Mi na believe chochote unaweza ukafanya na ukakaa na ukalast au usilast.
Yes, but it's like ulikuwa umepania kupendeza. Ulikuwa umepania kwamba leo ni Nigerians na nakumbuka Nandy aliwahi kusema Nigeria pamoja na Watanzania tuko kwenye competition ya fashion. Ulikuwa umepania?
Hapana, sijafanyia. Mi kawaida ya kupendeza.
Yes, of course, lakini labda ulikuwa unajua kwamba leo kuna wa Nigeria, so must do the best.
Hapana, kupendeza ni kitu kizuri. Yeah. Watanzania tunapendeza siku nyingi. Yes, na hii mambo ya Nigeria vs Tanzania imeleta more competition, kwa hiyo yeah.
Okay. Kuna wageni zaidi ya 100 Juma amesema, labda tayari umeshapata rafiki Nigeria.
Rafiki wa Kinigeria, mimi marafiki wa Kinigeria nao wengi.
Yes.
Hata shemeji.
Ni Nigeria. Okay.